Barabara ya Outering jijini Nairobi, shughuli za upanuzi wa barabara zikianza, lakini majengo yaliyojengwa kando kando ya barabara hii, hususan yale yaliyo kwenye ardhi ya umma yakiathirika. Kulingana na mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri, ilani hiyo ya kuwataka watu wahame ilichapishwa kwenye jarida la serikali juma lililopita.
Maana yake ni kwamba yeyote ambaye ana mjengo wake pale, nyumba yake, biashara yake pale, anatakana avunje, aondoke. Hiyo ndio maana yake. Serikali kutenga ardhi ni sawasawa na mto ambao hausahau njia yake. Hata baada ya miaka 150, 100 utarudi pale pale. Kwa hiyo serikali ikisema inafanya mradi wake, kwanza yaenda kwa mapu zake za reservation, zile zilizotengwa mwaka 50, mwaka 30, anajua oh, barabara ipite hapa basi.
Juhudi zetu za kutaka kuongea na wasimamizi wa jumba hili hazikufua dafu, lakini ilani hii iliyowekwa pande tofauti kwenye jumba hili ikiwahimiza walio na maduka kwenye jumba hili kutokuwa na wasiwasi. Jeff Ambudo ni mmiliki wa baa kwenye jumba hili, lakini hajui la kufanya.
In as far as the building is concerned, we hear that it's supposed to be demolished. That is according to NLC. But there is another letter we got from the Ministry of Lands and Kura, stating that they don't need this land. Whatever is needed is for future expansion.
Kulingana na tume ya ardhi, jumba la Taj Mall linadaiwa kuwa pande yake moja imeegemea upande wa barabara ya Outering inayohitaji upanuzi.
Na uwezekano pengine tukizungumza na wizara husika, pengine watu ambao wana biashara zao ambazo zaendelea pale, kuna petrol station nafikiri ni mbili, nafikiri kuna supermarket moja pale ambazo ziko ndani lazima ziondoke, pengine watafikiriwa. Nasema pengine.
Kulingana na kifungu 155 ibara ya pili ya sheria ya ardhi, tume ikithibitisha kwamba mtu aliyejenga au kunyakua ardhi ya umma anapaswa kuhama kutoka kwenye ardhi hiyo. Ijapokuwa maduka haya ya pamoja ya Taj Mall hayajaathirika na ubomozi huo kwa sasa, haimaanishi kuwa maduka haya hayajajengwa kwenye ardhi ya umma. Wizara ya Ardhi ikishikilia msimamo huo, lakini ubomozi haujulikani utafanyika lini. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi, jijini Nairobi.